Protokoli za kikazi, ninaye mkurugenzi wangu hapa wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa, ambaye yeye sasa tutampa heshima hiyo ya kutuambia sisi wananchi tunakwendaje uwanjani kwa tiketi za mama, si ndio bwana? Si ndio? Haji Mfikirwa anakuomba kwenye stage uje ujibu ili swali ambalo mashabiki na wanachama wa Yanga wanajiuliza hivi sasa. Karibu sana mkurugenzi.
Hapo wao wamezuia kule nyuma. Kama mtu sio mwandishi hilo eneo arudi kule nyuma kakae. Sababu kuna watu wengi sio waandishi.
Wakati Haji Mfikirwa anakuja, nimeambiwa kuna msanii anaitwa Mchina Mweusi. Mchina Mweusi, pote ulipo, peleka bidhaa zao kwa DJ hapo. Akishuka mkurugenzi, wewe utakuja hapa kwa burudani wa Tanzania. Karibu sana mkurugenzi. Makofi mengi kwa mkurugenzi jamani. Huyu ndio ana majibu ya maswali yetu na hata shuka hapa mpaka atujibu, si ndio? Mkurugenzi karibu bwana. Maelezo yetu vile vile, funguka tu.
Shika mic moja.
Funguka tu.
Shika mic.
Taratibu wetu ule ule.
Tusizigawe moja kwa moja, tuachane na mechi ichezwe bila mashabiki ili kusiwe na
Unasemaje? E bwana Priva anasema eti tusigawe. Huyu Mchaga huyu hatari sana huyu. Anataka kufanya dili. E bwana Yanga oye! Yanga oye! Kumbe hapa mbele kuna watu wengi sana. Unajua ukiwa kule unaona kama vile bwana mnataka kunimeza hivi. Eh? Mna hasira na Waarabu? Daima mbele. Daima mbele.
Amka, vaa jezi yako njoo uwanjani basi.
E bwana, kabla sijasema utaratibu, hebu tupate kibwagizo kwanza. Unajua mimi hii nyimbo hii ya leo ni leo nikiisikia napata msisimko kidogo. Sasa kwa sababu nataka kutangaza jambo zuri hapa, lazima mwili wangu usisimke.
Vumbi na jasho.
Mikono juu kidogo. Mikono juu kidogo. Tunaanza na leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Hawa hapa hawapati tiketi. Hapa upande huu hamna tiketi kabisa. Amuimbi sasa. Amuimbi. Twende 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 twende. 1 2 3. Basi basi basi, mtaenda mtaenda. Sasa tusikilizane jamani. Kama alivyosema afisa habari wetu hapa,
Taratibu mzuri tumeandaliwa uwanjani kuingia.
utaratibu mzuri sana umeandaliwa wa kuhakikisha kwamba kila mwana Yanga, mshabiki, mpenzi, mwanachama, mkereketwa, shabiki anaingia uwanjani, wa Dar es Salaam na wa nje wa Dar es Salaam, kwa sababu hii ni historia. Tunafahamu kabisa kwamba kila mmoja ameweka nia ya kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya historia hii. Na niwaambie, wakati tunajadiliana namna ya kugawa hizi tiketi, tumejadili we mpaka majibu yakawa yanakosekana. Afisa habari akaniambia, bwana sikiliza, ikiwezekana Jumamosi twende Kariakoo pale, maana kugawa tiketi 40,000 sio kazi ndogo. Twende Kariakoo pale na begi letu na mabegi, maana sio begi moja. Fike pale sasa, jamani tumekuja nazo hapa. Alafu tunaacha mabegi sisi tunakimbia. Yaani jinsi ilivyokuwa kazi ngumu kufikiri namna gani tutagawa tiketi hizi. Kwa hiyo viongozi wetu wakaumiza vichwa. Wakasema sisi tunataka mambo makubwa mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, atakayepewa tiketi lazima ahakikishe anaingia uwanjani. Sawa? Yaani 100% kama labda tuseme 99 kama sio 100 watakaopewa tiketi lazima waingie wapi? Uwanjani. Hatuwezi kukupa tiketi alafu uende ukafanye dili ukauze au lazima uje wapi? Uwanjani. Hilo jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo pia ni la msingi, kwamba atakayekuja uwanjani awe ana nguvu za kutosha, ambaye atakuja kwa ajili ya kushangilia. Na utaratibu huo uwahusu uwe haki sawa kwa Watanzania wote, wa kike, wa kiume, wa vijijini, wa mjini, ili mradi tu ameamua kuja wapi? Uwanjani. Kwa hiyo tukaweka vipengele viwili vikubwa. Cha kwanza, tiketi zitagaiwa siku ya mchezo. Tiketi zitagaiwa siku ya mechi. Maana tunaweza tukakupa leo, ikatokea bahati mbaya umechukua tiketi hapa, ukapigiwa simu bi mkubwa anaumwa manarumango, sinabidi uende. Ikatokea dharura yoyote unaumwa, inabidi usije, si ndio? Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba wewe utakuwa ni sehemu ya washangiliaji uwanjani, basi tiketi hizi zitatolewa siku ya nani? Jumapili. Subiri, utakuja, utafika huko. Na kwa sababu tunataka uwanja ule ujae watu ambao umependeza vizuri kabisa, na ili upendeze siku hiyo lazima uvae jezi ya Yanga.
Kanunue.
Wewe kama ni mshabiki wa Yanga, mpenzi wa Yanga, Mtanzania mwenye kuitakia mema timu ya Yanga, kweli kweli kabisa unakosa jezi ya Yanga au basi t-shirt yoyote ya njano na kijani unakosa kweli. Wewe sasa wewe utakuwa sio mwenzetu. Wewe utakuwa umekuja hata.